Tulia.
Unajua
Lakini
hawa watu mimi kwa upande wangu Ruto si mbaya, acha niwaambie. Ruto si mbaya, nitarudia tena. Hata usipopiga makofi nitarudia tena. Lakini wenye wanamsurround ndio wabaya. Hao wenye wanamsurround ndio nyinyi ndio mlirepresent. Nyinyi ndio mliwachagua. Sa awache kwanza niongee.
Spika, swali. Unajua tukiona mbunge anakuja hapa mbele ya watu kama hawa. Si nakuja swali. Anakuja hapa mbele ya watu kama hawa. This is another difference of mine. Anakuja kutuambia ati Ruto si mbaya, ati wale wanamsurround. Duale alichaguliwa na nani hapa? Ruto.
Na Ruto.
Eh? Ama cabinet wa Duale alichaguliwa na nani?
Haelewi surrounding.
Eh?
Waelewi
Hiyo si ati according to my capacity siwezi kuwa sielewi surrounding. Au ma CS wenye wako corrupt. Duale, ngojea. Order, order please, Mr. Speaker.
Yes, sir.
Protect me from this noise.
Kwani wabunge nani amechagua?
Wale wako surrounding, unajua mimi nashindwa surrounding mnaongelea ni gani?
Haja support point yake.
Right now we are talking about the CS Health who is Duale mwenye ako corrupt.
Wacha niongelee.
Alafu mbunge anatuambia si ati si Ruto si mbaya, wale wako surrounding. Hao wenye wako surrounding sijakataa ndio wabaya. Walichaguliwa na nani hiyo ofisi alipewa na nani?
Safi, hiyo ni swali. Hiyo ndio swali. Hiyo ndio swali.
Kwani MPs walichaguliwa na nani?
Uliza sasa.
Unajua nini? Huyo Duale kuchaguliwa na Ruto, hakuchaguliwa na Ruto direct. Ruto hakumchagua direct.
Nani ana point?
Si president aliappoint.
Hivyo.
Eh? Lakini walipitia kwa parliament kwanza. Na hao watu mlichagua kwa parliament ndio walimchagua. Hamuelewi hizi vitu ama?
Hebu nimwambie.
Bwana Spika, mimi nataka kuuliza mbunge anasema Ruto sio mbaya, wenye surrounding ndio wabaya.
Yes, sir. Yes.
Nataka kumuuliza kitu ya kwanza, mwenye alileta SHA ni Ruto. Mwenye alileta e-Citizen ni Ruto. Na hiyo e-Citizen pesa imepotea. SHA pesa imepotea. Sasa kama mwenye alileta hiyo vitu ndiye alileta imepotea, mubaya ni nani hapo?
Safi. Jibu.
Mimi kwa upande wangu wacha nikujibu. Ona hao wabunge wenye mlichagua, hao ndio walipitisha SHA. Na sema mabunge wenye mlichagua, hao ndio walipitisha hizi.
Nani alileta?
Sasa wangekataa, wangesema hatutaki SHA.
Bwana, simuache huyu jamaa tena mawali hapa.
Okay.
Ruto aliongelea mambo ya SHA ikianza. Alikuwa kila asubuhi anaamka ni SHA, SHA, SHA. Na hii kitu ni mzuri, hii kitu ni mzuri. Na akasema hakuna pesa itakuja kupotea kama wakati wa NHIF. Juu NHIF ilikuwa imezamisha 30 billion. Hakuna pesa itakuja kupotea. Saa hii tunaongea imezama 76 billion. Iko hivi. Naongelelei.
Swali.
Sasa namuuliza hivi. Hiyo wakati Ruto alikuwa anaongea, hakuwa anajua kuna ma CS wanasimamia nini, wanasimamia yote. Na saa hii mbona haongelelei ubaya wake? Saa hii amenyamaza kubaya. Saa ile kulikuwa kuzuri ikianza pesa ndio inakuja na anatuambia tulipe pole pole pole. Saa hiyo mbona alikuwa anaongelea vizuri na saa hii haongelelee? So anijibu.
Mr. Speaker, I'm here for a point of order, not a question.
Yes.
Whenever a member comes on the ground, first he must be able to substantiate and support the statement that he wants to make.
Yes.
One, we know who is Duale. We know who is Ruto. If you remember very well about the finance bill, 2024-2025, William Ruto stood on the podium, warned those members, so-called MPs, I want you to dare, I dare you who will go to the house and they go vote against the finance bill. Now, how today do you want us to believe that the hand of William Ruto is not on these CSs? How many dockets has Duale served as a CS? And do you know the problems he has left on those dockets? Then you continue from there.
On my side.
Ukishindwa utajibu.
You're not answering me. Answer members.
Yes. Wewe uliza, wewe jibu.
On my side, nadhani Ruto hakubebea ma MP yenyu akili. Ni hao ndio wange decide hii kitu ni mbaya, wacha tusipitishe hii kitu. Angewabebesha akili. Sasa hii swali ya huyu jamaa,
Mbunge.
huyo mbunge bwana.
Unajua nini? Ukikatia msichana lazima umbembeleze na vitu mzuri mzuri. Hata utamwambia atakuwa na kuwekea TV kwa
So you are joking with our resources as a member, as an
Kwa hivyo ni muongo.
Sawa.
msichana.
Sasa wacha niendelee kidogo, wacha masaa yangu, wacha niendelee.
Nimekupea sasa.
Okay.
Endelea sasa.
Wacha niendelee.
Enda ingine.
Hajajibu.
For my security purposes, allow me to proceed.
Yes, endelea.
Yeah. So, wabunge wenzangu, mimi kitu ningewahisi ama ningewaomba, kama mnachagua watu tangu hapa chini, mnaanzia hapa chini ndio mnaanza kujua. Hakuna vile mtasema corruption, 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 corruption. As you know, as earlier before, corruption is the backbone of corruption is the backbone of kila kitu hapa Kenya. As you know. Hata kila kitu unasikia leta kitu kidogo, leta kitu kidogo, leta kitu kidogo, ambapo ime interfere with the economy of nowadays. Sasa mtu akikuja hapa, please awaambie manifesto yake, awaambie kitu ataenda kusema huko. Kama sio mtu aende tu kulala huko, aenda kulala huko juu, apeleke malalamishi yenu huko juu. Yeye kazi yake ni kulala, alafu atakuja na anasema mimi nilikuwa nawapea basari. Shauri yenu kidogo, shauri yenu. Uko na swali?
Jibu hiyo.
Mimi sifurahishi wengine hapa, lakini wacha nikuambie ukweli. Vijana, chukua kura. The only weapon unaweza mtu hapo ni kuchukua kura, si kusema one term, two term, one term, two term. Sasa hiyo sio reason. Umesema one term, yes, for what? Two term for what? Lazima ukuwe na weapon. The weapon ni kuchukua kura, uvote, mnataka kuvote na yeye. Kama unataka, kama hutaki Ruto, unavotia huyo Matiang'i, no, kama ni Matiang'i unavotia mapema. Kama unaona huyo ndo anaweza leta maendeleo kwako, unamvotia mapema.
Kama ni Gachagua. Thank you.